Mkonge una faida kubwa, tumeliona soko, bei mzuri, lakini pia tumehamasisha viwanda vifanye kazi na korona zote zifufuliwe zifanye kazi. Hawa wana korona nyingine 7 ambazo akichana huko ndo analeta hapa kuja kutengeneza bidhaa. Huko ndani kuna magunia, kuna nyuzi. Tulishatoa maelekezo, hakuna kutumia kamba za plastiki kwa sababu tunazalisha za mkonge. Hata masharti ya mazingira hayaruhusu plastiki, na tulishapiga marufuku plastiki, si mfuko wala kamba. Kamba zipo, nimekuta huko Lundo, hilo godauni lote limejaa kamba ile. Na narudia tena, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akamilishe andiko lake na atoe tangazo la kuziba kamba za plastiki, kwa sababu leo tunalima mkonge na wananchi wa Ngomeni mnalima mkonge, Tanga yote mnalima mkonge. Mkonge unazalisha kamba, hatuna shida ya kamba Tanzania. Nilishakuja kuna kiwanda upande ule nako pia wanazalisha kamba. Nishakwenda kule wapi kule Amboni wanazalisha kamba. Leo nimekuja Ngomeni, kamba zinazalishwa. Kamba Tanzania ni nyingi. Maelekezo haya yako bayana serikalini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira atakapokamilisha andiko lake, likitoka tangazo kwenye kamba, hakuna.
Hawa wanatakiwa haki zao zibaki kwa utaratibu wa kisheria hivyo hivyo. Lakini sehemu ya pili ya ugomvi na malumbano ambayo ni makubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kati ya iliyokuwa Katani na NSSF, hawa NSSF, sisi serikali na Katani tujifungie huko tumalizane ya kwetu, lakini hawa tuwe tumeishiana nao kwa usalama. Ngomeni oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisingependa sana kazi hii ambayo tunatakiwa kuifanya sisi wasaidizi wako ifanye wewe. Ninaagiza hapa Mkurugenzi mkuu wa NSSF, katibu mkuu wa wizara, afisa kazi wa Tanga wabaki hapa kesho, wakutane na wafanyakazi wapate picha halisi na ufumbuzi wa matatizo, waniletea ofisini, nirudi hapa tujue nini cha kufanya ili kumaliza mgogoro huu. Tukifanya hivyo tutaelewana. Kama ni jambo la kulitatua mara moja tulitatue. Kama ni jambo la muda mrefu tukubaliane huo muda mrefu ni mpaka kuzimu ama huko mbinguni kutokee. Kwa hiyo hata kama ni muda mrefu uwe na mwisho.